Kukamilika ndani ya miezi 15 kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 2025 kadiri ya matakwa ya mkataba hadi pale tarehe 14 mwezi wa 10 2026 kwa gharama za fedha za Kitanzania bilioni 40.2, yaani ujenzi wa soko na stendi ya mabasi bilioni 18.95 na ujenzi wa barabara na kingo za mto Kanoni bilioni 21.29. Usanifu umefanyika kulingana na mahitaji na viwango vya Benki ya Dunia. Kazi hii ilifanywa na mhandisi mshauri elekezi Crown Tech Consult Limited kwa kushirikiana na timu ya TARURA, yani Project Coordination Team, pamoja na wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa TACTS unatarajiwa kutekelezwa katika makundi mawili, yaani pakeji ya kwanza na ya pili. Pakeji ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa barabara za lami zenye jumla ya urefu wa kilomita 10.75, uboreshaji wa kingo za mto Kanoni wenye urefu wa kilomita 7.3 pamoja na uwekaji wa taa za barabarani 423. Pakeji hii ya kwanza inatekelezwa na mkandarasi Shadow Liquid Company Limited kutoka China. Mkataba wake unagharimu fedha za Kitanzania bilioni 21 milioni 293 873 955 bila ongezeko la thamani, yani VAT, kwa muda wa miezi 15. Mkandarasi huyu atasimamiwa na mshauri elekezi, yani consultants, ambaye mchakato wake wa kumpata unaendelea, ambapo kwa sasa upo katika hatua za mwisho. Mto Kanoni wenye urefu wa kilomita 7.3 umepita katikati ya mji wa manispaa ya Bukoba ukiingiza maji yake kwenye ziwa Victoria. Vile vile mto huu umepita katika kata tano ambazo ni Kagondo, Rwamishenye, Hamugembe, Bilele na Bakoba. Mto huu unalishwa na vijito vya Nyakanyasi, Machinjioni, Kahanga, Kisharu, Ikemefuna, Kashabo, Kibeta Medium, Rumuli na Bomba Mbili. Wahanga wa mafuriko wapatao 66,865 wanaoishi kando kando ya mto huu hukumbwa na mafuriko ya mara kwa mara nyakati za mvua kubwa. Madhara yatokanayo na mto Kanoni: mafuriko ya mara kwa mara katikati ya mji wakati wa kipindi cha mvua kubwa, kuharibu miundombinu ya barabara kipindi cha mafuriko. Miongoni mwa barabara hizo ni kama barabara ya Uganda. Barabara kutokupitika kipindi cha mafuriko ya mto Kanoni kupelekea shughuli za binadamu kusimama kwa muda. Faida za mradi wa ujenzi wa mto Kanoni: kuondoa tatizo la mafuriko ya mara kwa mara kwa kupunguza vifo na upotevu wa mali kwa jamii nyakati za mvua kubwa, kuboresha mazingira na kuhifadhi kingo za mto, kuboresha makazi ya kazi patao 67,865, kuvutia watalii kwa kuboresha mazingira na vivutio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pakeji ya pili ni ujenzi wa soko kuu pamoja na stendi ya mabasi ya Kailagwa. Soko kuu lililopo sasa lilijengwa miaka 50 iliyopita, limechoka. Muundo wake hauendani na maendeleo ya sasa na mahitaji ya jamii ya manispaa ya Bukoba. Pakeji hii ya pili inatekelezwa na mkandarasi Dimoto Class Real Hope Limited ambaye ni mkandarasi mzawa. Mkataba wake unagharimu shilingi za Tanzania bilioni 18 948 na 6 milioni 707 227 bila senti, bila ongezeko la thamani yani VAT, kwa muda wa miezi 15. Mkandarasi huyu pia atasimamiwa na mshauri elekezi yani consultant, ambaye mchakato wake wa kumpata unaendelea, ambapo kwa sasa upo katika hatua za mwisho. Soko lililopo linaweza kuhifadhi vizimba 629 pekee, wakati mahitaji ni zaidi ya vizimba 1200. Hii inaonyesha kuna haja ya nafasi zaidi ya kuboresha mazingira yanayofaa ili kuboresha soko kuu lililojengwa enzi za ukoloni. Hivyo kuna mahitaji makubwa ya maduka, mamalishe, wauzaji wa ndizi, samaki na nafaka. Mpango huu unalenga kunufaisha makadirio ya idadi ya watu wapatao 180,353 kupitia uundaji wa ajira, kuboresha kipato cha kaya, kuongeza usafi wa chakula, soko la mazao na kuvutia wawekezaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, faida za mradi wa ujenzi wa soko. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia watu wapatao 200,000 kutoka mkoa wa Kagera na nchi za jirani kama vile Uganda, Burundi na Rwanda. Kuongeza pato la manispaa kutoka milioni 551 mpaka bilioni 1.2 ikiwa ni sehemu ya makusanyo kwa mwaka.
Kuongeza ajira kutoka 800 mpaka 180,353 ikiwemo vibarua na wabeba mizigo kutoka 1400 mpaka 1600. Kupendezesha mji kwa kuwa na majengo ya kisasa yanayovutia na mazingira safi na salama kwa watumiaji. Kuongeza idadi ya vizimba kutoka 625 mpaka 1966. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa stendi ya mabasi ya Kyakailabwa. Stendi ya mabasi Kyakailabwa ni miongoni mwa stendi ndani ya mkoa wa Kagera ambayo itachochea uchumi na kuboresha uchumi wa mkoa wa Kagera na nchi za jirani kama Uganda, Burundi na Rwanda. Stendi hii zamani ilifanyiwa usanifu miaka zaidi ya 10 iliyopita ikiwa na uwezo wa kubeba mabasi 10 na daladala 10, tofauti na mahitaji ya sasa ambayo ni zaidi ya mabasi 20 na daladala 116. Stendi ambayo ilikuwa inatumika awali ilikuwa imechoka, muundo wake ulikuwa hauendani na mabadiliko ya teknolojia. Stendi ya zamani haikuwa imefanyiwa usanifu wa eneo la kupaki mabasi, magari binafsi, daladala wala bajaji, tofauti na stendi za kisasa. Baada ya ujenzi wa mradi huu kukamilika, litakuwepo jengo kuu la abiria, idadi ya maduka 116, mabasi zaidi ya 24 yatapakiwa kwa wakati mmoja, daladala zaidi ya 116, bajaji na eneo la maegesho zaidi ya 116, ukumbi wa mikutano, nyumba ya wageni, sehemu ya kulia chakula, nyumba ya kukatia tiketi, vyumba vya kukatia tiketi kwa abiria. Kutakuwa na mzunguko wa barabara za lami zenye urefu wa zaidi ya kilomita 0.37, miundombinu ya watembea kwa miguu, vyoo vya kisasa, kituo cha polisi na eneo la kusubiria abiria, yani waiting shed. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, faida za mradi wa ujenzi wa stendi ya mabasi Kyakailabwa. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia watu wapatao 3,000 kutoka mkoa wa Kagera na nchi jirani za Uganda, Burundi na Rwanda. Kuongeza pato la manispaa kutoka milioni 200 mpaka bilioni 1 ikiwa ni sehemu ya makusanyo kwa mwaka. Kuongeza ajira kutoka 1429 mpaka 3000 ambayo inajumuisha ajira za kudumu na muda. Hii itaongeza vibarua na wabeba mizigo kutoka 1400 mpaka 1600. Kupendezesha mji kwa kuwa na majengo ya kisasa yanayovutia mazingira safi na salama kwa watumiaji. Na mwisho, kuvutia wawekezaji wadogo na wakubwa nje na ndani ya nchi.